Hello guys, this is CJ Music Caleb Julius and welcome back for another video tutorial. Na leo tuko fungua B flat, tunaenda kuangalia wimbo wa Paul Clement. Major scale your 1 2 3 4 5 6 7 back to 1. So tuanze na introduction part.
Gharama aliyoingia Mungu kwa kutu
Kwanza wimbo. Sawa, tuangalie intro. So ideally the introduction part inaanzia hapa. Sawa. Parara. Kwenda 5. Alafu tena kurudi 1. Sawa. So kuna hiyo melody inayoanza ambayo inaanzia 3 chord. Unakuwa na 3 huku unakuwa na B major, B flat major. So 3 4 alafu unafanyia chord. Alafu sasa unaimba hii melody ambayo inakupeleka 4. So 1 2 ambayo ni C minor kwenda 3, alafu unarudi 2 1 alafu 3. Sasa kwenye 3 this time right hand unafanya hii chord ambayo inatengeneza hiyo diminished chord ambayo inakulead kwenda 4. 4 yako ni E flat major. Sawa. So tuna tarudia tena. Sawa. Alafu una stay hapo hapo 4 kwenda 1 over 5 ambayo ni B flat over F. Sasa kwenye 4 unaweza ukafanya hizo inner movements za hiyo E flat. Sawa. Kwenda 1 over 5. So from the top kutengeneza rhythm. Sawa. Alafu hapo unafanya 6. Na kwenye unaweza ukafanya hizo inner movements. Wako left hand una hiyo G minor kwenda 5. So simple triads but very powerful. Kwenye 5 unaweza ukafanya so kurudi 1. So from the top alafu 5 kurudi 1. Alafu tena unarudia. Ukisharudi 1 unarudia tena. So pam da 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 ile ile. Alafu 6. So this time pa da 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 wana hold your 5. Alafu wana hii melody da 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 ambayo inarudi 1. So unaweza ukaifanya hiyo melody 2 3 4 3 2 1 au ukafanya 6 ambayo ni 4 over 6 alafu 5 over 7 kurudi 1 badala ya sawa. So hebu tupige hiyo intro alafu wimbo unakuwa unaanza. So tupige hiyo intro alafu tuendelee. So hapo tuna 5 tena, then unaweza ukafanya kurudi 1.
gharama aliyoingia Mungu kwa kutupata sisi ni kubwa, akamtoa Yesu mwanaye, si mwanaye tu bali wa pekee.
Sawa, tuangalie hiyo progression.
Gharama aliyoingia
So Tukishamaliza hiyo parararara pam, gharama aliyoingia Mungu. So progression simply ni 1, sorry, 1 alafu 2 3 4 kwenda 1 over 5 kuback 5. Ni kubwa akamtii Mungu Babaye, si baba yetu. Okay, so kuna vitu vingi kidogo nitakupa. So the first thing ni hiyo movement ya kutoka 1, so gharama tunaenda 4, sawa. So parararara gharama alio, so unafanya 2 ambayo ideally 2 ni A flat over C, alafu kwenda 3 ambayo ni B flat over D. Sawa, so unaweza ukafanya hii voicing kwenda 4 au ukafanya A flat kabisa. Na hapa sasa kwenye 3 nakupa moja kwa moja hizi chord. Unaweza ukawa unafanya D diminished kwenye inversions, sawa, ama hii chord hapa ambayo kuna kama F minor over D kwenda 4. So gharama unaweza ukafanya ile diminish kwenda 4 ama gharama aliyo ingia Mungu. So unaweza ukabaki 4 major au ukaigeuza ikawa minor 6. Na hii minor 6 chord ya E flat unaweza ukaitumia pia chini ya base ya C, ambayo sasa chini ya base ya C inakuwa ni C minor 7 flat 5, C minor 7 flat the 5 on the key of C. Kwa hiyo ni C minor 7. Inaweza ikatumika over C ama over E flat. So tuna alio ingi. Sasa nachofanya naenda C, alafu nafanya inversion ya hiyo chord kwenda 1 over 5 ya kutupata sisi ni. Sasa kwenye 5 unaweza kuwa nafanya hiyo ambayo mara nyingi tunai approach hiyo chord kwa kuanzia hapa. Ni kubwa kamtii Mungu Babaye. Si unaweza ukawa unapita 6 kwenda 5 wa peke. So torati ilikuja na Musa na na na. So unaweza ukawa unapita 6 2 kwenda 5 na Yesu torati ilibidi. Sasa hapa inversions ni za msingi sana. Hii ni ile D diminish 4, alafu unafanya ile ile diminish ya C ikiwa na inversions. Sasa 6 2 kwenda 5 6 7 1 6 7 1. So na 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 6 7 na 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 na. Sawa. Neema ya Mungu we bure bure, hivyo hivyo tu, msamaha wa dhambi bure. So hiyo ni flat 7 6 flat 6, unaweza ukafanya progression. So kwenye 2 5. So neema ya Mungu bure tumepe bure 2 5. Msamaha wa dhambi. Hey, messed up. Sawa. Unaweza ukawa unaifanya hiyo chord kwa mikono yote miwili, alafu rhythm inategemeana na wewe. So ngoja nipige naye. Of course wimbo unaenda hivyo till the end. So sitafanya mambo mengi zaidi ya haya nayokupa hapa, labda na kile kipande cha pale mbele kidogo.
Ya Yesu kufa kwa ajili yetu, Ni kubwa, akamtii Mungu Babae, si baba yetu bali wa pekee.
So 2.
Torati ilikuja na Musa.
Hapo nimefanya hiyo 2 3 2, I mean 4 sasa kwenda 1 over 5. Torati ilikuja ne na Yesu, Torati ilibidi tulipie. Unaweza ukapita huko kwamba Torati ilibidi flat 7 kwenda 6 4 over 6, alafu ile diminish kwenda 1 over 5. Kwa neema tumelipiwa. So neema ya Mungu bure. Tuangalie kile kipande cha hatukulipia. So tuna progression ile ile tu. So kama kawaida tuna hatukulipia neema. So inversions hapa ni za muhimu. So kama hapa napiga parada, so ile chord 3 kwenda ile chord ambayo ni diminish kwenda 1 over 5. Para. So 2 5. Hatukulipia. Unaweza ukafanya hivyo. Tumepewa 6 wa bure neema. So hapo inaingia vizuri kwa sababu ndio melody hatu. Sorry. Ile chord 4 tumepewa neema hii hatuku neema. Sawa. So hapa nakuonyesha hizo vitu kwa sababu wimbo haubadiliki. Labda nipigie mwisho then tumalize. So tuna
Tumepewa bure neema hii, tumepewa bure. Hatukulipia wadada wa baba, tumepewa bure neema hii,
so just simple like that. Hatukulipia. Nadhani hamna kingine kipya.
hatukulipia.
Naamini unapata baadhi ya vitu kutokea hapo. So cha msingi hapo, work on your inversions. B flat uijue kwenye inversion zake, hiyo C minor uijue kwenye inversion zake, na hiyo C diminish sababu tunaitumia sana, na hiyo D diminish pia kwenye 3 then 4, ambayo 4 tunaweza tukaifanya major ama minor 6 ikiwa na ile C diminish kwenda 1 over 5. Tumeona 5 5 5 nafanya diminished. Hatukulipiane. So tumepewa hatukuli ile progression. Sawa, I think this is all for this tutorial. God bless you guys. I hope kuna vitu umejifunza. Tuendelee kufanya mazoezi and do not forget to subscribe this account, and I'll see you guys on the coming sessions through CJ Music. God bless.